Hotuba nyingi na tutaendelea kusikiliza hotuba kadha wa kadha katika maeneo tofauti tofauti. Lakini nitakuwa mnyimi wa fadhila kama sitawashukuru. Nikiangalia vibe la kina mama walio katika ukumbi huu unanikumbusha miaka 33 iliyopita tulipounda chama hiki, mimi nikiwa ni kijana mdogo kabisa, nikiwa mwenyekiti wa kwanza wa vijana wa Chadema, nikifanya kazi na marehemu Mama Mary Kabigi ambaye alikuwa mwenyekiti wa kwanza wa baraza la kina mama wa chama chetu. Ameshatangulia mbele ya haki, kama vile ambavyo waasisi wengine kadha wa kadha asilimia 95 wameshatangulia mbele ya haki. Basi tuwaombee pumziko lililo jema. Kwa hiyo mama zangu, mnapoona kusanyiko hili, ni kusanyiko lililobeba ndoto, ni kusanyiko lililobeba kiu, ni kusanyiko lililobeba maumivu, damu na hata misiba ya watu. Wako wenzetu wengi wamepotea katika maisha haya kwa sababu ya utumishi wa kukijenga chama hiki, katika utumishi wa kuijenga ndoto ya taifa, taifa ambalo linaweza likarejesha matumaini na furaha. Tutoke kuwa taifa lenye misiba ya umasikini kuwa taifa lenye matumaini, taifa lenye furaha, taifa ambalo litaona kizazi chetu cha kesho hakikutani na bakora na fimbo ambazo kizazi chetu kimepitia. Tufurahi kwa kuwa pamoja Chadema, lakini wakati wote tukumbushane kama chama, bado tuna kazi kubwa mbele yetu, bado tuna kazi ngumu mbele yetu. Nawapongeza kwa hatua hii. Hakika tumetoka mbali na hakika ndoto yetu inaelekea kutimia. Lakini niwaambie na dada zangu hawa ambao ni wanaharakati wetu, tuambie viongozi, hakikisheni kina mama wanapata nafasi. Tutafanya hivyo. Lakini zaidi niwakumbushe, inawezekana kuna wengi hawajajua ndani ya chama hiki tunavyotoa fursa kwa kina mama. Mwaka 2015, baada ya uchaguzi ule, Chadema kilipata wabunge wa majimbo 35. Wabunge wa majimbo 35. Katika wajumbe hao wa majimbo 35, wanawake waliokuwa wabunge wa majimbo walikuwa 5. Mwaka huo huo Chadema tulipata wabunge wa viti maalum 37. Ukijumlisha wajumbe 37, wabunge 37 wa viti maalum, ongeza na wale wanawake wengine 5 waliopita kwenye majimbo, tulikuwa na wabunge 42 kina mama, wakati tulikuwa tuna wabunge 30 wanaume. Hii ni historia ambayo watu wengi inawapotea, hawatambui namna ambavyo wanawake wanapewa fursa na nafasi katika chama chetu. Lakini ndugu wanaharakati wetu, katika chama hiki hatuamini katika kutoa nafasi za uongozi kama zawadi. Tunaamini katika kuwajengea wanawake ujasiri waweze kuwa viongozi bora ambao wanaheshimika, na hata wakipita kwenye viti maalum iwe ni tanuru la kuwapika, kuwaimarisha, kuwafanya waweze kuwa ni washindani wa wanaume na wakawashinda wanaume. Tunataka kujenga kizazi cha wanawake wenye ujasiri, wenye uwezo, wenye uthubutu na wenye kujiamini. Ndiyo sababu mwaka 2020, ukiachana na COVID, tuliweza kutoa nafasi kadhaa za kina mama kugombea. Tuliweza kumpeleka mwanamama Yosefa Komba kule Muheza. Tuliweza kumpa nafasi Susan Limo akagombea Kinondoni. Tuliweza kutoa nafasi kwa Aida Khenani kwenda kugombea kule Nkasi Kaskazini, na leo ni mbunge aliyetangazwa. Tulimpa nafasi Aisha Madoga kugombania jimbo la Dodoma mjini. Tulimpa nafasi Ashura Mansur kugombea kule Buyungu. Upendo Peneza alikwenda Geita. Neema Chozairi alikwenda Geita vijijini. Catherine Ruge alikwenda Serengeti na alishinda Serengeti. Susan Kiwanga alikwenda Mlimba. Imelda Malei na Celestine Simba walikwenda kule Morogoro. Lucy Owenya alikwenda Moshi vijijini. Lucy Magereli alikwenda Kigamboni. Devota Minja alikwenda Morogoro. Aminata alikwenda Korogwe. Sina Manzi alikwenda Temeke. Paulina Laiza alikwenda Longido. Cecilia Ndosi alikwenda Monduli. Hadija Mwago alikwenda Mbagala. Hadija Maua alikwenda Mtera na wengine wengine kadha wa kadha. Kwa kuokoa muda, itoshe kusema fursa mnazo dada zangu, fursa mnazo mama zangu. Najua wako wengi, na unajua mwanasiasa usipomtambua analalamika, mbona mimi hakunitaja. Kuna Amina Kanyama alikwenda Bahi, Monica Nsaro Nzega, Mary Andrew alikwenda Nzega vijijini, Magdalena Mugebuso alikwenda Nkenge, Ashraf Zainabu Ashraf alikwenda Pangani, Victoria alikwenda Serengeti, Sengerema, Neema Kisanga alikwenda kule Momba, Aisha Luja alikwenda Manyoni, Rehema Mkoa alikwenda Singida mjini, Kurwa Lubuva alikwenda Rufiji, Rebeka Mgodo alikwenda Arumeru, Chiwili alikwenda kule Rufiji kule, Sharifa Zanzibar, Zeudi Zanzibar. Jamani, wako wengi. Kwa hiyo nipende kuhakikishia hata ninyi wanaharakati wetu, Chadema inawahusu. Tunatamani ndugu dada yangu Hidaya, kile kitu ulichokikalia leo, rudi uje ukikalie kikweli kweli na uenee. Chama hiki kinatoa fursa. Tunaomba wanaharakati, hata mkifanya harakati kiasi gani, bado mwisho wa siku maamuzi kuhusu hatma ya maisha yetu inaamuliwa na political class katika nchi. Kwa hiyo tunataka tujenge wanaharakati walio wanasiasa watakaoweza kuongoza kwa vitendo na kusimamia kutunga sheria wezeshi kulirejesha taifa letu kwenye nyuso za furaha, nyuso za matumaini. Kwa hiyo ndugu zangu, mama zangu, niseme kwamba chama hiki kimefika hapa sio kwa bahati mbaya. Haijawa bahati mbaya kuiona Chadema yenye sura hii. Kasi tuliyokuwa nayo ya kuijenga Chadema, kama isingezuiwa kwa makusudi na mwenda zake, leo Chadema kingekuwa ni chama kinachoongoza taifa la Tanzania, chama ambacho tayari kimeleta matumaini kwa Watanzania. Kwa mama zangu, kumbukeni wakati wote, chama hiki kimejengwa kwa principle, kimejengwa kwenye misingi, na lazima tuiishi misingi tunayokijengea chama hiki. Ninasema, nimesema na narudia kusema na sitachoka.
Usiwe Chadema leo kwa sababu unampenda Mbowe, wala usiwe Chadema leo kwa sababu unapenda rangi nyekundu ama rangi nyeusi. Wamama mpo, uwe Chadema leo kwa sababu unaishi imani ya Chadema. Chadema ni imani. Chadema ni nini? Na imani yetu inajengwa katika misingi minne. Kwanza, haki, kwamba sera zetu, mipango yetu, ilani zetu, misimamo yetu, mitazamo yetu lazima wakati wote iweze kuakisi misingi na msingi wa haki. Hilo la kwanza la msingi. Kwa nini uko Chadema? Lazima uwe mtu wa haki. Huwezi kuwa mtu wa dhuluma ukafiti ndani ya Chadema, utakimbia. Uongo kweli? Uongo kweli kina mama? Hilo ni la msingi. Bila kuogopa maumivu, bila kuogopa mateso, bila kuogopa risasi, wala bila kuogopa mali wala vifungo. Lazima kila mwanachama wetu awe ni mtu anayesimama kwenye imani ya haki. Msingi wa pili wa kuwepo kwenye chama chetu ni msingi wa uhuru, kwamba tunataka tujenge taifa huru, taifa lenye watu na utawala wa kisheria, wananchi wawe na uhuru na kuishi kwenye nchi yao kwa amani. Msingi wa tatu, lazima uwe muumini wa demokrasia, kwamba ujue kwa kuwa mwanachadema lazima na wewe utambue nafasi ya mwingine kama atashinda kwa uchaguzi wa watu kwenye chaguzi zilizokuwa huru na chaguzi za haki. Taifa letu leo linasafa kwa sababu tunaongozwa na tunatawaliwa na watu ambao hawana kibali cha watu, hawana kibali cha Mungu. Na siku zote tunasema haki ulinyanyua taifa. Haki ulinyanyua nini? Na Walatini wanasema vox populi vox Dei, yani kauli ya wengi ni kauli ya Mungu. Kama wengi wameamua kumchagua kiongozi kwa mapenzi yao, huyo ni chaguo la Mungu, huyo anakuwa na baraka za Mungu. Matatizo tunayokutana nayo ya ufisadi, matatizo tunayokubana nayo ya kukiukwa kwa haki za watu, matatizo tunayokutana nayo ya uchafuzi wa demokrasia inatokana na ukweli kwamba 90% za viongozi wa nchi yetu hawakupatikana kwa misingi ya halali. Kwa hiyo wanachadema, ndugu zangu wanachadema, tutambue tuna wajibu mkubwa kwetu binafsi, tuna wajibu mkubwa kwa taifa hili, tuna wajibu wa kurudisha matumaini na furaha kwenye nyuso na mioyo ya Watanzania. Leo chama chetu ndio chama kikuu, chama pekee kilichobeba tumaini la mabadiliko katika taifa letu. Hatupaswi kulala, hatupaswi kulalamika, na hatupaswi kutegemea miujiza kwamba Chama cha Mapinduzi kinaweza kikafanya mabadiliko ya maana katika nchi hii baada ya kufeli kwa miaka 60. Hawa wenzetu wameishiwa pumzi, wameishiwa mbinu. Chama cha Mapinduzi leo kimegeuka ni genge la ulaji katika nchi. Chadema tunapaswa kujaza ombwe lililopo la uongozi katika nchi yetu. Kwa hiyo mama zangu, mtakapoondoka katika mkutano huu, mtakaporejea makwenu, mtambue mna majukumu ya kuirejesha furaha ya nchi yetu. Na Tukakijenge na tukakiandae chama hiki. Kama ni kuandamana, tutaandamana ili wapate lugha ya kutuelewa. Nimetangaza wiki ya maandamano, kamati kuu yenu imefanya maamuzi hayo kule Mtwara juzi. Na ninawaambia serikali na Chama cha Mapinduzi, narudia tena, kama wanafikiri Chadema ni kauli ya mtu mmoja, wanakosea sana. Tunasema sisi kwa niaba ya mamilioni ya wananchi ambao tunajua wameminywa, wamekandamizwa, wamedhalilishwa kwa miaka mingi. Umma huu na umma mkubwa ulioko nje ya ukumbi huu tukautayarishe ukawe ni umma utakaokwenda kurejesha afya na ustawi wa nchi yetu. Uchaguzi ujao ni kufa na kupona. Wala tusifikiri uchaguzi ujao ni ngonjera na vifijo. Ni uchaguzi wa kufa na kunini. Wanawake, sijasikia wanawake, wanawake, jeshi kubwa. Hiyo kauli ina maana. Na sisi Chadema tunapata nguvu kwa sababu tunajua tuna maelfu na mamilioni ya kina mama wanaoliona tumaini ndani ya Chadema. Twendeni tukafanye kazi, wala tusitegemee fadhila kwamba eti tutapewa madaraka kwenye kisahani. Tutapewa madaraka kwa nguvu za umma, kwa umoja wetu, kwa mikakati ya pamoja. Ninawaambia na ninawatia moyo, upande wa pili wameshaishiwa pumzi. Ukiwaona watu wazima wanaogopa kubadilisha sheria, wenzetu wanaogopa kubadilisha sheria kwa sababu wanaogopa kwamba uchaguzi huru na haki tunamalizana nao misa ya kwanza asubuhi. Uongo kweli? Uongo kweli? Misa ya kwanza, ama kwa wenzetu Waislamu tunasema basi azana ya pili. Kwa hiyo wana mama, dada zangu, mama zangu, wadogo zangu, shangazi zangu, tukaifanye kazi, tukapate wagombea wazuri, na sio bora wagombea, wagombea bora. Tukapeleke bungeni wabunge wenye uwezo na wenye dhamira ya kutransform this country. Hii ni nchi isiyopaswa kuwa masikini, ila tuna viongozi wenye roho na dhamira za kimasikini. Ili taifa lina idadi ya watu na rasilimali ambazo zikipata right leadership tuna uwezo wa kubadilisha nchi. Tena katika kipindi cha miaka 5 mpaka 10 unaweza ukatransform the economy of this country ikawa ni giant ya Afrika. Sasa ndugu zangu, tumelalamika kuhusu gharama ya maisha, cost of living. Wenzetu serikalini ukiongea nao nawaambia hivi, mnajua depth, yani mnajua namna wananchi wa kawaida wanavyoumia. Unajua ndugu zangu wana Chadema, aliyeshiba hajui shida ya mwenye njaa. Uongo kweli?
Fikiria gharama za maisha zilivyopanda, kwamba leo kuna maeneo wanawake wanakwenda kwenye masoko hawezi kununua kitunguu kizima, ananunua nusu kitunguu. Uongo kweli? This is sad. Tumeiambia serikali, tengenezeni mpango wa makusudi wa kuwarejeshea Watanzania matumaini ya kupungua makali ya maisha. Hawa wenzetu hawasikii. Tumeanza kuandamana ili watuelewe. Kwa miaka 4 iliyopita chakula kimepanda bei mara 3. Kipato cha mwananchi kiko pale pale. Umeme hakuna. Dola za Kimarekani hakuna. Nchi inakopa, tunaishi kwa mikopo, mikopo, kila siku ni mikopo. Ndugu zangu, hebu jaribu kufikiria. Viongozi wetu ndani ya serikali wana maisha mazuri, wana nyumba za serikali, wana magari na madereva wa serikali, wanalipana posho za kutosha. Wabunge walikuwa wanapata shilingi milioni 13. Mwaka jana ameongeza mshahara wa wabunge mpaka milioni 10 na ngapi? 18 kwa mwezi. Viongozi wastaafu wanalipwa mshahara 80% ya kiongozi aliyoko madarakani. Sasa wameongeza eti na mpaka mafao ya wake wa viongozi. Yaani una mume wako analipwa na wewe mke wake unalipwa mshahara. Haya mambo yana maudhi. Na ninyi Watanzania wenzangu, ninyi Wanachadema, tunapaswa kujenga hasira ili tuweze kuona sababu ya kupambana, kutaka kubadilisha kuleta mageuzi makubwa katika nchi yetu. Ni hivi, CCM wameshakata shauri kwamba wao wameridhika na wanajitafutia ulaji kila kukicha. Kuwaondoa kwenye nafasi zao za ulaji ni wajibu mgumu. Lazima tuyakubali mageuzi kwa maumivu, na ni lazima tufanye hivyo. Nizungumze kidogo kuhusu kinachoitwa bima ya afya. Ni hivi, katika nchi yetu serikali ama hospitali na vituo vya afya vya umma ni wastani wa 60%. Lakini vituo vya afya na hospitali za binafsi yakiwemo mashirika ya dini na watu binafsi wanatoa huduma kwa 40%. Serikali katika mazingira ya ajabu, bima ambayo ndio inawasaidia wananchi wengi walio masikini angalau kuweza kupata baadhi ya gharama za matibabu. Viwango vya kitita cha bima ambavyo vilitengenezwa mwaka 2016, juzi serikali imevibadilisha. Sasa wale ambao wanatoa huduma, makampuni na mashirika binafsi zikiwemo taasisi za dini, zinawaambia watu wa serikali, ninyi mmepunguza kitita cha bima ya afya. Yaani kwa mfano, ilikuwa mwanamke ukienda kujifungua bima yako inakulipia shilingi 300,000. Bado kwenye maeneo mengine fedha hiyo haitoshi.
Serikali inasema hapana, tubadilishe kitita. Kinasema sasa bima yako itakulipia shilingi 150,000. Kwenye hospitali binafsi wanasema haiwezekani. Hivyo viwango vya 300,000 viliwekwa mwaka 2016, miaka 8 iliyopita. Hebu fikirieni, miaka 8 iliyopita gharama za maisha zimepanda, zimeshuka. Akili gani jamani, matope hii? Hawa wenzetu wanasema sasa hospitali za binafsi zikupe wewe Mtanzania huduma ya shilingi 150,000 kujifungua mama kwa operation. Watatuulia watoto wetu. Na serikali wao hawana shida. Hao wanaopanga mambo haya wanatibiwa India, South Africa, Uingereza, Marekani, Ujerumani. Uongo kweli? Wameleta mgogoro mkubwa. Mfuko wa bima wa afya unachezewa, unafujwa na serikali. Kuna ubadhirifu mkubwa kuhusu mfuko wa bima ya afya. Eti wafanyakazi walikopeshana shilingi bilioni 41. Mfuko leo umekwisha, hauna kazi, hauna fedha, wanang'ang'ania kushusha viwango. Tunaiambia serikali, afya ni huduma kwa jamii. Wanakusanya kodi zetu, wahakikishe tunapata matibabu. Na tunawaambia afya zetu na matibabu yetu sio biashara. Serikali lazima ichukue responsibility ya kwanza ya kuhakikisha afya za wananchi wote zinakuwa sawa sawa, zinakuwa timamu, kwa sababu kipato cha wananchi ni kidogo. Huu mfuko huu umefujwa sana na serikali. Fedha zinatolewa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii zinapelekwa kwenye matumizi ya serikali, na serikali hailipi madeni yake. Matokeo yake hii mifuko inashindwa kujiendesha. Lazima tukasirike mama zangu. Lazima tutoke hapa tukiwa na nia ya kubadilisha nchi yetu. Mama zangu, najua leo mnataka burudani. Au uongo? Maana nikiona nikianza kuwachosha na mahotuba mazito mazito nitazidi kuwachosha. Mimi niwashukuru sana. Niwaagize mama zangu. Rudini kwenye majimbo yenu. Kakipangeni chama. Kila kitongoji, kila kijiji, kila mtaa. Hakuna kitongoji ambacho kitapita bila kupingwa na Chadema katika uchaguzi ujao. Hakuna.
Maovu yakitawala,
Na kama wewe ni kiongozi, tulieni. Kama wewe ni kiongozi kwenye ngazi yako ya uongozi ukafanya uzembe, ukaacha mkashindwa kuweka mgombea kutetea wananchi, hufai kuwa kiongozi. Tutakung'oa.
sitasimama maovu yakitawala,
Tunaelewana ndugu zangu? Kwenye masuala ya msingi ya kazi tusifanye masiara. Tutachekeana kwenye makongamano kama haya, ikirudi wakati wa kazi ni kazi. Naagiza, na sio kwa BAWACHA peke yake, katibu mkuu tafadhali, na mfumo mzima wa mabaraza yote ya chama, baraza la vijana, baraza la kina mama, baraza la wazee, na mfumo wote wa chama, kila kiongozi hakikishe kila nafasi inayogombewa katika serikali za mitaa na uchaguzi mkuu lazima Chadema iweke mgombea, na sio mgombea wa kujaza nafasi, mgombea wa ushindani wa kushinda. Sawa sawa.
Maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Mnajua macho yote na matumaini yote ya Watanzania yako kwa Chadema. Kama sisi hatukuweka wagombea, maana yake ni kwamba tumetoa kibali cha CCM kupita bila kupigwa. Uongo? Mko tayari kufanya hivyo?
Yakitawala,
Kama wote mnasema lazima tusimamishe kila nafasi ya uongozi, nyosha kidole juu, nyosha mkono juu.
maovu yakitawala, sitasimama.
Asante sana. Asanteni sana mama zangu. Nachosema maumivu yetu yatakwisha siku tutakapojivisha ujasiri wa kuisimamia haki yetu. Tukiendelea kuilalamikia CCM milele, tutaendelea kulalamika na kuumia. Tuamue tukafanye kazi kwa nguvu kubwa, tuachane na msiba wa CCM. Njia bora ya kumaliza msiba siku zote ni kuzika. Uongo? Twendeni tukafanye kazi kwa nguvu, mama zangu, tukazike msiba wetu, tulete watawala wanaoweza kubadilisha nchi hii ikaenda kwenye nchi ya ahadi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Asanteni.